Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo ametufanyia mpaka wasaa huu. Kama unavyoona mutamirina wamefika. Labda pengine nipate kuzungumza na Shekhe Kandauma mara baada ya kuwasili katika mji huu wa Madina. Sheikh Kandauma, kwa mara nyingine tena kama tulivyoahidi wanaotufuatilia baada ya kufika katika mji huu wa Madina.
Labbaik. Ndio. Naam.
Allahu Akbar, mji ambao umelala kipenzi cha bwana cha Allah tabaraka wa taala, na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu salam.
Una nini cha kuambia na wewe mwenyewe unajisikiaje Sheikh Kandauma?
Wallahi, moja ya furaha yangu katika moyo wangu na katika nafsi yangu hivi sasa niliokuwa nayo kuhudhuru katika sehemu ambayo kipenzi cha umma, ndipo pale ambapo ardhi ya Uislamu iliweza kupata nguvu, lakini pia iliweza kupata iza ya hali ya juu sana, na hukumu za Qur'ani ziliweza kuteremka katika mji wa Madina.
Naam. Naam. Naam.
Maanake Madina ni munawwara, Madina ni mji wenye baraka, Madina ni mji wenye kheri, na ndio mji ambao amelala kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad.
Alhamdulillah. Aywa. Sallallahu alaihi wasallam.
Nafsi yangu na moyo wangu, lau kama ningelikuwa kuna mtu anaona kilichokuwa katika moyo wangu hivi sasa nilivyo katika hali niliyokuwa nayo, basi kila mtu angetamani naye pia ahudhuru katika sehemu kama hii.
Naam.
Ni sehemu tukufu ambayo kwa hakika ile raghba na ile raha kubwa unaiona ya kuhudhuru katika kipenzi cha umma ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ni jambo kubwa sana na ni fakhari kubwa sana ambayo walillahi alhamdu, nasema alhamdulillah bi ni'matillah.
Naam. Naam, katika kitu ambacho pengine ni kuibia ambacho wewe mwenyewe hujui. Katika kitu ambacho ni kuibia ambacho wewe hujui. Wakati mwingi tunapokuona kwenye ndege pale, unamsabihi Allah tabaraka taala, pengine na kumsalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kiongozi akaniambia, bwana, unamuona Sheikh Kandauma bwana hataki kuongea kabisa.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Hataki kuongea kabisa na mtu, yeye anamsabihi Allah tabaraka wa taala.
Hakika.
Nini ulikuwa unasema habibi juu ya safari hii?
Wallahi moja ya safari hii ndani ya kumsabihi Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kufanya istighfari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na kutuelekeza kufanya istighfari, kwa maana kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa katika mambo makubwa sana ambayo yanafungua mambo mengi sana.
Naam. Allah sallam. Naam. Naam.
Lakini pia nikawa namswalia kwa wingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku nikiwa nahudhurisha katika nafsi yangu na katika moyo wangu kwamba leo unaingia katika ardhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa hakika ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na moja ya jambo ambalo nimelitilia dhati na nia, viatu vyangu mimi sintovaa, nitatembea peku kama alivyokuwa akifanya mmoja katika wanaochuoni ambaye amesomesha katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, alikuwa akitembea kwa miguu katika ardhi ya Madina, kutaka naye tu pale alipokanyaga Mtume naye akanyaga, na mimi natamani pale alipokanyaga Mtume na mimi walau nikanyaga,
Naam. Subhanallah. Naam. Naam. Na hii utaifanya katika eneo la haram tu au labda pengine katika maisha ya kawaida hapa Madina?
pote nitafanya hivyo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hiyo ni hamu ya Sheikh Kandauma baada ya kuwasili katika mji huu wa Madina Munawwara, mji ambao amelala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tutapita Raudha.
Ndio
Hamu yako ya kupita pale na kumsalimia sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikoje, na unatamani iwe lini pengine?
katika maelezo yake ambayo Mtume anasema ma baina qabri wa minbari rawda min riyadil janna.
Janna.
Allah, yani kiwanja katika viwanja vya peponi. Yani na hapo Mtume amesema uswali rakaa mbili, ukiswali rakaa mbili hapo maana yake umeswali katika kiwanja cha peponi na tayari umeweka alama peponi kwamba nayo unahesabiwa.
Naam. Naam. Naam.
Yani mimi kuingia Madina leo maana yake tayari unaandikiwa wewe katika watu ambao wamo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yani maana yake kukuja huku wakati mwingine kuna mtu anahisi kuwa kama unakuja kama kufanya jambo la kawaida. Si jambo la kawaida kuja kumpa salamu Mtume, maana kumwambia Rasulullah, nami ni katika watu wako.
Naam. Naam. Nami nipo.
Yani nami siku ya kiyama kwenye ile shifa nami niombee, nimekuja.
Allahu Akbar.
Ndio baraka yenyewe hiyo. Kwa maana yake ukipata zile rakaa mbili katika raudha pale, maana yake ndio unajithibitisha kabisa mimi nishachukua kijisehemu changu kule peponi.
Allahu Akbar. Naam. Bas.
Maana yake hata kesho itakuombea shifa ile ardhi kwamba huyu alikuja na akaswali rakaa mbili.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Basi Sheikh Kandauma, mimi nikushukuru sana na karibu katika mji huu wa Madina, na tutaendelea kuhudumu hapa kwa masiku kadhaa mpaka tutakaporejea, tutakapomaliza hapa na kuelekea sasa Makkatul Mukarrama kwenye Al-Kaaba.
Asante sana. Asante. Insha Allah. Amin.
Kwa ajili ya yanayotuhusu tukiwa huko.
Amin.
Karibu sana na Allah tuhifadhi sote.
Insha Allah. Amin. Asante sana.
Asante sana, shukran, asante.
Asante.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.